Kessy juzi amegharimu timu, hatujui kwa makusudi au kwa bahati mbaya, lakini kiukweli Ramadhani Kessy ameigharimu timu. Amezungumzia hapa captain, maamuzi mengine ya referees hayako sahihi. Ni kweli kabisa, waamuzi wa ligi ya Tanzania wakati mwingine unaogopa mwisho utaonekana unalalamika tu, basi tunawaachia wakubwa wapange. Lakini kwa ishu ya Kessy amegharimu timu kwa kucheza rafu mbaya tena yenye nia ovu kwa mchezaji Edward Christopher. Amenyanyua mguu unnecessary akaupandisha kwenye kichwa cha mchezaji. Juzi nilikuwa na TV moja Sports Bar nadhani wanarudia ile foul. Rafiki yangu Shafi alikuwa anajaribu kutetea kwa nia nzuri kwamba unajua pale ilikuwa yani kujustify hivi, lakini alikuwa Mwalimu Tegete ameeleza vizuri katika jambo la rafu, katika jambo lile. Ile rafu haikuwa na kwanza mpira anao yeye, huna sababu yoyote ya kunyanyua mguu kumpelekea mtu kichwani, lakini ni hatari. Kwa hiyo kaikosti timu kwanza kwa kupewa straight red card, lakini angeweza kuhatarisha maisha ya Edward Christopher, yule mchezaji, yule binadamu anategemea mpira. Sisi kama klabu hatuwezi kuridhika wachezaji wetu wacheze mirafu ambayo inaweza ikamkosti mtu akafa. Kwa licha kwamba ile kadi atakaa nje mechi mbili, uongozi umeonelea umuongezee adhabu ili iwe fundisho kwa wachezaji wengine. Atasimamishwa mechi 5 kuchezea klabu ya Simba.
Kwani zimebaki mechi ngapi?
Hii ni kwa mujibu wa code of conduct za club. Hatufanyi maamuzi, lazima tufanye hivyo. Unajua lazima tujenge timu. Kama coach yeye anajenga timu yenye discipline, lazima uongozi uonyeshe kumuunga mkono 110%. Hatuwezi kubaki tu kwamba sisi yani maamuzi haiwezekani. Tumepoteza point, tulikuwa na nafasi, nyinyi wote mlikuwa mpirani au wengi mmeona kwa TV. Ball possession pamoja kwa baadaye tulikuwa 10. Baada ya mpira Azam umeweka statistics pale. Kwa kila kosa lina taratibu zake. Kwa hiyo adhabu hiyo tumeshachukua. Swala kuwapanga, mwalimu amelizungumza very clear. Alikuwa na kikosi kidogo sana kwenye timu na alikuwa na majeruhi kwenye timu, hali iliyopelekea na bado alianza nje Kiza, kama unakumbuka. Kwa hiyo nadhani alishajibu hilo. Twende.
Wao wanakosa furaha na sisi tunakosa furaha na tunakosa hela pia. Wao tunakosa hela maana maisha yanakuwa mabovu. Katika jamii wamezungukwa na wapinzani, wamezungukwa na maneno, na sisi vile vile katika jamii hiyo pia tupo. Huwezi kufanya lolote ambalo lipo katika mwelekeo wa kawaida siku zote kama ukiwa na furaha. Kwa naamini kabisa katika majonzi tupo pamoja na katika furaha tupo pamoja. Lakini vile vile wasikate tamaa, kwa sababu nakumbuka kipindi fulani Simba mwaka 2004 2003 kama sikosei, Mtibwa atakiwa acheze mechi na Twiga atoe draw awe bingwa. Yanga atakiwa ashinde na Prison awe bingwa. Simba tupo nafasi ya 4, tunataka tutafute nafasi ya 3 ili tukacheze mashindano ya nini ya Muungano. Lakini matokeo yake Yanga alifungwa na Prisons, Mtibwa akafungwa na Twiga, Simba tukashinda tukatangazwa mabingwa. Kwa katika historia pia tuwepo nayo kichwani mwetu. Na katika mpira yote yanatokea, tumeshinda mechi 12, tulikuwa pamoja wote tulifurahi, au sio bwana?
Ushindi mzuri na pashe shinde na goli ngapi? Hawezi kukujibu kwa sababu naye hajui, lakini anaifanyia kazi. Sasa mimi sio mchezaji leo, mmeona timu imetengeneza nafasi siku ile. Kazi ya mwalimu kama timu itengeneze nafasi, mimi ni mlinzi, kwa sababu pengine kuna kosa ya kuzuia sana, si ndio, kuliko kwenda mbele. Lakini timu ya Simba is playing attacking football. Sasa ni mchezaji kufika pale anaona niweke wapi mpira, nyuma ya nini, ya nyavu. Sasa mimi kama siendi kwa uwanjani, na mimi ni kwa kuanja kucheza, na siwezi kumwambia mchezaji sasa ulikuwa tunafunga goli 5 leo, siku hizi mbona mnafunga goli moja?
Hiyo inatokea.
您有一条新短信。
It happens in football. Nobody knew that Brazil could be beaten 7 goals by Germany. Nobody. But Muhindi amekula hela hiyo. Ile ya betting. Amekula, amepiga watu wengi. Kwa sababu hakuna mtu amesema 7-0 against Brazil and Germany, si ndio? Kuna mtu kweli amepata hiyo?
Nobody.
Nobody.
3 plus, 3 plus.
Okay, so with football, me my intention here is try to make sure, and uliona mimi napongeza timu kwa mechi ya Toto. Imecheza vizuri kuliko mechi ya Coast.
Cost.
That means, but it was bahati mbaya tukafungwa mechi hiyo. But if the team didn't create chances, I would think so much now.